Ni kibao ambacho kimewavutia wengi kwa utunzi na mdundo wake.
Every song that I sing is for you, and every move that I make is from you. And I believe that your blessings are true. Ooh, ooh, yeah.
Kikundi cha BMF almaarufu kama Be My Faithful kilianza safari yake ya muziki wa Injili mwaka wa 2000.
Lakini tulipokuwa tukianza, BMF haikuwa inamaanisha Be My Faithful, ilikuwa inamaanisha majina yetu, kwa sababu kulikuwa vijana watatu, kulikuwa na Ben, kulikuwa na Mike ambaye ni mimi, na kulikuwa na Freddy ambaye ndio yule pale, but Ben aliondoka kwenda kufanya mambo mengine.
Japo mwaka wa 2003 ndipo kikundi cha BMF kiliunganisha vijana wanne, Frederick Ouma almaarufu kama Mizzle, Patrick Maina almaarufu kama Maich, Samuel Maina almaarufu kama Samidi, Harrison Ashoya almaarufu kama Hariash, ili kuendeleza mziki wao wa Injili.
Sasa hii tumetoa nyimbo 12. Na nyimbo ambazo tumezitoa kwa media ambazo tumefanyia video ni nyimbo kama ngapi? Tuko na wimbo wa Njoo, tuko na wimbo wa Mpenzi wa Surprise, tuko na wimbo wa I Live For You, wimbo wa Holy Ghost Fire, wimbo wa Birthday, wimbo wa Rudi Nyumbani na sasa wimbo wa Ndakuyanza.
Wakati ambapo tulipigiwa simu ya kwamba tutaweza kuimba mbele ya rais ambaye alikuwa Rais Mwai Kibaki. Actually ilitu humble na tulimshukuru Mungu sana. Pia another highest moment ni wakati ambapo tulipata tuzo yetu ya kwanza. Tumeweza kutravel nje ya nchi, tumeenda international.
Safari ya vijana hawa ilianza kwenye mtaa huu wa mabanda wa Mathare. Wote waliishi hapa.
Baba yangu mimi ndakuyanza, wewe ndiwe daktari wanje.
Na si hayo tu, kwani changamoto ambazo wamepitia si haba.
Tukianza kunapata nduru mbili tatu. And to give it up now, na sasa next on stage ni BMF nasikia tu nduru moja ama nduru mbili.
Lakini unapochukua hatua ya kuokoka sasa, shetani anafungua macho. Shetani anakupa test, anakuonyesha pombe ni nzuri bana. Sasa yaharibu maneno sasa kabisa ukiwa wewe ni msanii.
Wazee wa kanisa walisema hatuwezi itikia mziki kama huo mnaofanya, kwa sababu huu si mziki ambao tunajua ni wa Mungu.
Kuna wakati ambapo pia sisi tunakosa kuelewana, tunakuwa na arguments.
Na kwa wale wanaotaka kujiunga na usanii huu,
But nataka kuambia upcoming artist wote, usidharau mwanzo mdogo. Anza kuimba kama unapenda kuimba, anza kama ni kanisa chako tu, anza kuimba hapo hivyo. Kama uko shule, anza shule. Kama uko shule pia try to balance between vitabu kusoma na pia talenta yako pia.
swali ibuka ni je, ni vipi kikundi hiki kimeweza kustamiliana kwa miaka 10?
Tunafika mahali unasema inakuwa ngumu for 30 minutes ama 20 minutes hatuongeleshani, lakini tuna believe ya kwamba kuna a higher calling. Ni ile responsibility ambayo Mungu ametupatia ni greater kutuliko sisi.
Sisi wanne hivi tunachungana na tuko macho, so hatuna loopholes za kuanguka, zinakuwa ni chache pia.
Wameteuliwa katika tuzo za Chat kama kikundi kipya cha waimbaji na pia kuorodheshwa kama wimbo wa mwaka, kikundi cha waimbaji cha mwaka na video ya mwaka kwenye tuzo za Groove. Fauka ya changamoto ambazo kikundi hiki cha BMF kimeweza kupitia kwa muda wa takriban miaka 13, kikundi hiki akijivunii tu tuzo 6 ambazo wameweza kushinda, bali wanamshukuru Mola kwa umbali ambao wameufikisha. Pheona Kengah, Citizen Nipashe, Kimasomaso.